Wakuu wa nchi wameteua majaji wa mahakama hiyo ya haki ya Afrika Mashariki, yani East African Court of Justice, katika ngazi ya awali, yani inaitwa First Instance Division, na hao ni Jaji Yohane Bakobora Masara, Jaji Richard Wabwire Wejuli, Jaji Richard Muhumuza, na katika hao Jaji Yohane Bakobora Masara kutoka Tanzania amechaguliwa kuwa jaji kiongozi wa mahakama hiyo. Maamuzi mengine ambayo yamefikiwa na mkutano huo ni kuhusu sasa lugha ya Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa kuwa lugha rasmi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuagiza Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweka utaratibu sasa wa kuanza kukitumia Kiswahili na Kifaransa kama lugha rasmi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki wa mwaka 2000, Kiswahili kilitamkwa kuwa ni lingua franca, yani lugha inayotumika na watu wengi katika eneo hili, na Kiingereza kilitambuliwa kama lugha rasmi, yani official language. Lakini kwa maamuzi ya leo sasa ina maana Kiingereza, Kiswahili na Kifaransa sasa zote zitakuwa lugha rasmi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa sisi watumiaji wa Kiswahili au sisi watumiaji wa Kiswahili katika eneo lote la Jumuiya ya Afrika Mashariki, maamuzi ya leo ni maamuzi makubwa sana, kwa sababu sasa iliyokuwa lingua franca sasa inakuwa lugha rasmi pia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.